Bwana Macheleka, mambo vipi bwana?
Sema mambo safi kabisa.
Mambo yanaenda.
Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuamsha salama kama unavyoniona hivi. Kama nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyeniumba.
Lakini unaongea kinyonge sana. Peter Shalulile nini? Maana mlikuwa mnamtaka sana asajiliwe ndani ya klabu ya Simba, lakini Young Africans wamepita naye shwa.
Sio mbaya. Kama Yanga amempata huyo Shalulile amepita nayo, sio mbaya, ni moja ya mchezo, ni moja ya mbinu ambayo wamezitumia wao kumpata, na Shalulile ni mchezaji kama mchezaji mwingine tu. Wa kawaida tu vile vile. Sio labda sio kama mchezaji viki vile, ni wa kawaida sana. Yaani kwa baba ana moto, Mamelodi asingemwachia.
Angekuwa?
Ana moto kama moto ule wa miaka 5 nyuma. Mamelodi asingemwachia. Mamelodi mpaka amekubali kumuuza au kumpeleka kwa mkopo, ina maana tayari kuna vitu vimepungua. Kwa hiyo sisi hatushtuki na hilo.
Hamshtuki.
Hatushtuki na hilo sisi. Ingekuwa Mayele amerudi kidogo tungeshtuka. Maana Mayele ni balaa.
Angerudi? Angerudi nani?
Mayele angerudi Mayele hivi, tungeshtuka. Maana Mayele ni balaa, kapiga goli kwenye kombe la dunia kwa sababu si balaa wewe.
Lakini nyinyi Shalulile wala mhofi.
Wa kawaida sana, Shalulile sana Aziz Ki tu. Wako sawa.
Wako sawa.
Aziz Ki.
Kwa nyinyi hamhofi.
Hatumhofii kwa sababu hatujamhofia Aziz Ki, tumhofia yeye bwana, wako sawa Aziz Ki, iko sawa na Shalulile tu. Wacha ingie ndani, unajua utakuja kuona tarehe 12.
Kwa tarehe 12 tutajua mbivu na mbichi.
Ndio utajua mbivu na mbichi. Wala sina wasiwasi. Sisi hapo sajili tunaendelea kama unavyoona kikosi chetu kilivyokaa na vijana ambao tumewasajili wanaingia kwenye mfumo taratibu taratibu, mambo utayaona. Kuna watu hapo watakimbia.
Bwana, uliona first touch naweza nikasema ya Kelesto Makangu siku ile kwenye mechi dhidi ya Mogadishu City pale jijini Kigali Rwanda.
Ndio maana nikasema usajili wa Shalulile wa kawaida. Simba leo eh? Sababu kuna mambo, kuna vitu, kuna mashine ambazo zipo pale. Ziko Simba. Na tume kidogo yaani zimeonyeshwa dakika 10 10 tu zile. Lakini moto wake umeuona. Sasa ngoja uone leo wanaweka dakika 90.
Libasse Gueye.
Ndio uone leo wanaweka dakika 90. Huko Libasse Gueye, huko kananio Aula.
Kelesto.
Yaani sijui tumweke nani hapa. Maana hata sielewi hapa mbele nafanyaje.
Kuna Mpanzu, kuna O.
Yaani sielewi hapa mbele nafanyaje. Huyo Mokao useme, yaani sijui hapa mbele nafanyaje hapa mbele. Yaani kila wingo ukiweka hapa kali. Yanga walishukuru kusikia Libasse Gueye arudi. Walishukuru Yanga. Lakini mwanaume juzi kaambia nimerudi. Yanga ameanza kunywea. Yaani Yanga amenywea sababu wanamjua Libasse Gueye ni nani.
Wewe bwana.
Yeye Libasse Gueye wanamjua ni nani. Yanga amenywea. Juzi kusikia nimerudi. Na mara aliponi juzi akasema nimerudi, kaonyesha mkono juu. Nimerudi. Kaingia kwenye mazoezi juzi. Leo yupo uwanjani. Yanga ndio wanamhofia yule Libasse Gueye. Sasa tumwaletea Mokao. Huku Mokao kuna Libasse Gueye. Wategemea nini hapo kati?
Anaitwa Kelesto.
Kalesto Mokao. Kushoto yeye, kulia Libasse Gueye.
Kelesto Magara.
Kulia Libasse Gueye. Afa Anseti Aula iko nje hapo. Mpanzu iko nje hapo. Hizo zote wings najua hizo. Tukiamua bunduki tunaweka zote. Mwategemea nini hapo ndani? Tia zote, tia Mpanzu, tia Aula, tia Libasse, tia Mokao, tia wote ndani mle. Afu uone shughuli. Lakini kazi yote tumwachia Beka.
Bwana, kuna watu wanasema Ibrahim Doumbia amepigwa.
Wanasema wao.
Wanasema wao ndio.
Sasa sisi hapa tusemi. Sisi ndio wenye mashine. Hatusemi. Sisi ndio wenye mashine ile. Sisi ndio wenye yule mchezaji. Hatusemi. Ila kuna mtu anamfananisha naye. Kuna mtu mchezaji anamfananisha naye. Wanamfananisha na huyo mchezaji mkubwa huko duniani, wanamfananisha naye huyo mchezaji. Hapa anasema sisi tumepigwa. Sasa utamuona uwanjani tarehe 18, tarehe 12. Anafanana na yule, anafanana naye.
Wanamfananisha na nani?
Wanajua yule anafananisha naye.
Eden Hazard.
Ndio kwa wanafananisha naye, wanajua wanafananisha naye. Wao wanafananisha, sio sisi lakini. Wao wanafananisha. Jinsi alivyo uchezaji wake, ile nani yake, Pacome yake aliyoweka juu ile, wanafananisha wao, sio sisi.
Au namzungumzia okay, Ibrahim Doumbia kwa Osimhen.
Osimhen. Wanafananisha wao jinsi alivyo na uchezaji wake wa mpira. Sasa juzi dakika 10 tu, 10 tu kakosa goli 2. Dakika 10 alizocheza. Sasa wakamwangalie leo. Leo wakamwangalie vizuri sababu leo ataanza. Apewe dakika 10. Leo ataanza. Leo anaanza. Afu atamuona makali yake.
Bwana, kupitia mchambuzi mmoja ametoa dondoo kusema kwamba Simba mnaenda kujibu mapigo kwa usajili mkubwa kabisa wa kimataifa. Kuna mchezaji mnaenda kumshusha ndani ya siku mbili tatu hizi. Bwana, unadhani huyu mchezaji anaenda kushusha ndani ya klabu ya Simba anaweza kuwa nani?
Kwanza pale kuna wachezaji watatu. Mmoja mkubwa wa ndani. No, wawili wakubwa wa ndani, alafu kuna mmoja wa nje ndio mkubwa. Kwa watatu. Sasa kuna mmoja atatambulishwa siku ya Simba Day, yuko mmoja. Simba Day ndo atambulishwa. Alafu kuna mmoja atatambulishwa siku mbili hizi tatu hizi. Watamtambulisha.
Kuna mmoja siku ya mechi ya Simba na Yanga hiyo. Yaani baada ya kutambulisha Simba Day watamuona mechi ya Simba na Yanga tarehe 12 watamuona. Kwa hiyo kuna watu watatu. Hizi ni mashine za kumalizia kufunga mwaka. Tunafunga nazo mwaka hizi mashine ambazo zitatambulishwa siku, yani wiki hii inayokuja hii kuanzia tarehe 1. Hizo mashine zinatambulishwa moja baada ya nyingine. Kwa hiyo sisi tunasema usajili wetu ni mzuri. Tena mzuri sana. Kuna watu waamini. Alafu nawaambia sasa hivi tumebadilisha uwanja. Tunakuja kwenye uwanja gani? Uwanja wa Shamba la Bibi. Uwanja wa Uhuru, Shamba la Bibi. Shamba la Bibi pale hakuna nyumba nyeupe pale. Yaani pale kuna jeshi tu pale. Pale kuna uwanja wa Mkapa na Shamba la Bibi peke yake. Kwa hiyo hamna nyumba nyeupe pale. Sema nitaingia nyumba nyeupe nikajihifadhi. Tutakutana wote ndani ya pitch. Kitachimbika.
Kitachimbika.
Kitachimbika. Hamna nyumba nyeupe. Hamna nyumba la maajabu.
Mtaweza kweli?
Shamba la Bibi pale, hamna nyumba la maajabu. Kinachimbika pale pale. Kwa hiyo tunawaambia mambo ya nyumba nyeupe si nyumba ya maajabu pale hakuna. Shamba la Bibi pale pako peke yake jeshini tu pale. Huku kuna Benjamin Mkapa, huku kuna shamba la Bibi, huku kuna nyumba za jeshi, kuna shule ya jeshi. Basi kwa hiyo tunawakaribisha.
Bana, manake nyinyi mnajipanga kuiadhibu Young Africans tarehe 12.
Ndio maana yake. Sasa tunajipanga, tuko tayari. Wametukimbia wale kwa CRDB. Leo wametukimbia. Sio masio labda Azam aliingia bahati mbaya. Finali ya kuingia bahati mbaya. Mipango. Kwamba Azam nenda, mimi niache. Vikombe viwili siwezi kusimamia vyote viwili. Simba lazima achukue kimoja. Kwa Simba hii inayojua, lazima achukue kimoja. Wewe Azam nenda wewe. Lakini hii yote ametukimbia wao. Sasa tarehe 12 hawezi kukimbia. Watake wasitake, kinapigwa. Kwa hiyo wao wasajili. Tunawaruhusu wasajili. Sisi tunaendelea kusajili. Tutakutana. Wasajili. Wewe kusajili. Sisi tunasajili. Tukutane tarehe 12. Tutajua mbivu na mbichi tarehe 12 kwenye ufunguzi wa ligi.
Labda kwa upande wako ukitizama kikosi cha Young Africans ambacho kinaendelea kusukwa kuelekea mwanzo wa msimu wa 2026 2027, hakiwezi kikaleta ushindani kwenu nyinyi na klabu yenu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kuzingatia tayari kuna vyuma vimeshuka kule, kuna MVP wa Zambia, kuna wachezaji wawili walikuwa wanacheza ligi ya Saudi Arabia wameweza kutoa ndani ya Young Africans. Shalulile Peter anaongeza tena nguvu hapo. Hauoni kwamba tayari nyinyi mnakuwa na wakati mgumu kwa kabili watani zenu Young Africans?
Hao ni majina tunasikia sasa, ndio umetaja mambili mbili, hao ni majina unayataja, Shalulile, sijui MVP. Kwa Simba MVP hawana. Simba pia kuna MVP wapo. Sawa eh? Simba pia anahitaji wakubwa wenye majina wapo. Wewe usishike na yale majina, si Shalulile, sijui nani, sijui MVP, sijui huyu mwambia, sijui Aziki. Yaani watu wa kawaida tu mbona? Kwa Shalulile hatujamuona na wacheza mpira. Shalulile si na Yanga yule. Akiwa Mamelodi. Si huyo. Lipi kuna lipi jipya? Kwa hiyo tuseme tu wao wafanye usajili na Simba wanafanya usajili, mwisho wa siku viwango vitapimana uwanjani. Nani kasajili bora? Nani mwenye usajili bora? Lakini toka ligi hii iliyoisha katika usajili ambao zimefanyika dirisha dogo, ni Simba alifanikiwa kama usajili mkubwa, ni usajili bora na umemlipa. Kwa hiyo tunasubiri usajili mkubwa ambao tumeufanya sasa, na wao wafanye usajili wao mkubwa, tuone nani utakayemlipa hapo ligi inapoanza kufunguliwa. Lakini kuhusu majina, haya majina ya kawaida sana, hata kwenye kanga wanaandika watu.
Unasema?
Kuhusu majina ni majina ya kawaida, hata kwenye kanga watu wanaandika majina.
Bwana Peter Shalulile ana rekodi zake pale ligi kuu ya Afrika Kusini pale. Ana rekodi kubwa sana.
Nasema hivi, ligi ya South Africa sio ligi ya Tanzania. Ligi ya South na Tanzania tofauti. Ligi ina mambo mengi ndugu yangu. Ligi ina mambo mengi, sikwambie mtu. Hii ligi dume. Makocha wengi wanakuja hapa wanachemsha kwenye ligi hii. Hii ligi dume. Usifanye ligi ya South Africa ile. Hii sio ligi ya hii ligi bunda, si ligi ya Tanzania hii inaitwa. Ligi achana nayo. Ina fitina kila ina fitina ligi hii. Ligi hii ni achana nayo. Usifananishe na kaja hapa Saudi Shauri asifanye kitu. Kwa kuja wangapi hapa? Wa majina kama Yanga msajili uliopita mwaka jana kasajili majina makubwa. Hajacheza mpaka ameacha kucheza mpira, wamewauza. Hawajacheza kabisa. Lakini walikuwa na majina makubwa tu. Na tuliwapokea kwa shangwe hivi hivi. Kwa hiyo hata hawa usije ukasikia majina baadaye ukasikia mtu hana kitu anachokifanya uwanjani. Ukasema Shauri ndio yule yule unamjua sisi wa Mamelodi au Shauri wa kuchongwa. Ndio ukasema huyo jamaa kuchongwa sio yule. Au mza matikiti huyu sio yule. Usije kusema hivyo. Kwa sababu ligi hii achana nayo. Ligi ina fitina nje, ina fitina ndani, hadi kwenye pitch ina fitina ligi hii. Sasa usifuate majina Mnyasa. Majina hayachezi mpira. Mpira uwanjani dakika 90 Mnyasa.
Sisi tumesajili na tunaendelea kusajili na wao wasajili, tutakutana siku si nyingi. Tutakutana siku si nyingi. Yaani kutoka sasa hivi kama wiki mbili mbele tutakutana tu. Tutamjua nani mwamba nani sio mwamba. Wala usijali. Vitu vidogo sana, muda mdogo sana uliobakia sio mkubwa. Mdogo sana, ni uvumilivu tu. Tarehe 12 sio mbali. Utajua Shalulile ni nani? Utajua Libasse Gueye ni nani?
Libasse Gueye.
Utamjua ni nani? Tarehe 12 tu sio mbali. Tunawasubiri kwa hamu.
Mnasubiri kwa hamu.
Kwa hamu tunawasubiri.
Mtawafunga?
Kwa hamu tunawasubiri sisi. Kwa hamu mimi nakwambia hata pressure hatuna. Baridi. Kwa Yanga hiyo naijua wewe. Sisi baridi. Na wachezaji wao, wachezaji juzi, wachezaji wa mafungu wale. Tunawaangalia sisi wachezaji wa mafungu. Sisi hata pressure hatuna. Sisi tunatia kitu na bandika natoa kitu. Solid natoa kitu. Solid natoa kitu naeka kitu. Ndio Simba ndio inaenda hivyo. After yeye akisajili ana huyu hapa nimesajili. Peleka shamba. Huyu nimesajili peleka shamba. Yaani sasa Simba wako shamba. Ngoja ingie mjini hapa. Mtu asajiliwa leo kama nani Dumbia kasajiliwa tu hapa asubuhi katoka shamba kaingia uwanjani dakika 10 umemuona. Goli mbili amekosa. Dakika 10 tukapewa. Katoka mjini kaenda shamba, katua tu uwanjani. Umemuona yule pale. Kwa hiyo Simba wako hivyo. Kitu kina saini hapo kinapanda pipa kinatoa Kigali. Alafu kinaingia uwanjani. Kwa hiyo Simba ya kimataifa ndio iko hivyo. Na sisi tuandae ligi. Tunaandaa makombola ya kimataifa. Kuna miamba ambayo tutakutana nayo huko. Miamba mikubwa ambayo Simba na maana anasajili kwa hasira ili akapambana na hiyo miamba. Sio ligi hii. Ligi hii Simba naijua na naiweza. Haimsumbui. Sasa hivi hatupati usingizi tukisikia kombe la klabu bingwa. Ndio sisi hatupati usingizi kabisa.
Ndio mnakuwazia.
Na ndio huko tunakuwaza tupate hata usingizi. Kichwa kinatuuma kwa michuano mikubwa. Ile ndio inafanya Simba inaonekana leo Simba ni nani? Hii michuano ile. Sisi leo tunavimba kwa sababu michuano ya kimataifa. Sio ligi, ligi hii yetu tushaizoea sisi. Tunavimba, tunatembea kifua mbele kwa sababu michuano ya kimataifa. Tumefanya vizuri sisi miaka 10 yote ya nyuma hii hadi leo. Tumefanya vizuri. Na tumetoa kibasumasu ligi ya Tanzania kutokana na timu ya Simba kufanya vizuri kimataifa. Na tunaendelea kufanya vizuri kimataifa. Ndio maana mpaka leo ukisikia mashabiki bora Afrika, Simba wamo kwenye rekodi ya mashabiki bora. Sababu tunafanya vizuri.
Bwana, mimi nikushukuru na kutakieni kila la heri.
Asante.